Uongozi huu wa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa maana hii ni mara ya pili sasa napata fursa ya kusafiri na klabu direct kutoka Tanzania kwenda Nigeria, lakini kutoka Tanzania kuelekea Algeria. Kwa hiyo najihisi ni mwenye bahati sana, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kile ambacho yeye kilimjia akilini mwake na kuona kuna haja ya hawa vijana ambao walisafiri kwa umbali mrefu kuelekea Afrika ya Kusini kwa kutumia basi. This time wanakwenda kwenye fainali ambayo inahitaji nguvu kubwa ya mashabiki, basi niwape ndege. Sasa hii ndege sisi tunakwenda kuitendea haki, tunakwenda kuanikiza kile ambacho tulichokifanya Afrika ya Kusini kwa lengo la kupata ushindi ili tuweze kurudisha kombe hapa nyumbani.
Takriban nchi 54 ndio tunaweza kuzungumza katika ardhi ya Afrika, lakini tunawashuhudia watu weusi Young Africans ndio wakilishi pekee. Mkiwa kama mashabiki na wanachama, pengine fahari ya kuliona hili kwa upande wenu mnalipokeaje na mnalionaje?
Ya, umezungumza vizuri. Kwanza hiyo mechi itakuwa ni mechi ambayo itatazamwa na takriban ya watu bilioni 1.4 kwa sababu Afrika population yake ni bilioni 1.4. Kwa hiyo tunaamini siku hiyo Waafrika wote watakuwa wanatazama mechi hii kutokana na ukubwa wake. Hii sasa ni kutengeneza ile heshima ambayo tulikuwa tukiipigania kwa muda mrefu. Hii brother haijaja tu by default. Tulihangaika kuwekeza, tulihangaika kutafuta watu sahihi. Unaona, sisi tulikubali kufanya mabadiliko, tulikuwa tuna ule utamaduni wa kuendesha klabu kwa mfumo wa mwenyekiti. Unaona? Lakini tukasema mwenyekiti sawa, lakini mwenyekiti na kwa level yake kama atasema hii kazi ya katibu atafanya mtendaji wangu katibu, lakini kwenye nafasi ya mtu ya kuongoza as a president anakuwa na maono tofauti, anaamini kama anaongoza nchi yeye ndio final say, yeye ndo akiamua hiki kiende, mwisho wa siku mawazo yake yanakuwa yanaleta impact kubwa kwa klabu. Na ndio maana hata wenzetu tukawashauri, mnapotaka kufanya mabadiliko hakikisheni mnahama kwenye huo mfumo wa vikoba na SACCOS kuongozwa na mwenyekiti, waongozwe na rais. Sisi leo tunanufaika matunda yetu ya kubadilisha katiba, kuwa pamoja na kutafuta uongozi mpya ambao leo unatupa nini? Unatupa mafanikio. Ndio maana hata mchezaji wetu Feisal alipokengeuka, sisi tulishangaa, tuambie Feisal, kwenye nchi hii utaenda kwenye klabu ipi ambayo imeseto kwenye uongozi mpaka kwenye pichi na fedha kama klabu ya Yanga? Hayaona sasa leo hii Feisal anabaki Tanzania, Kindoki anakwenda Algeria. Vice versa is true. Yeye anabaki Tanzania, mimi nakwenda zangu Algeria. Na ikiwezekana nakwenda kuvaa medali yake kwa sababu yeye hayupo. Nani atavaa sasa? Sababu pale lazima itakuwepo, yeye ameshiriki, unajua. Wakati tunaanza mashindano alikuwepo. Kuna mchango wake kidogo. Kwa hiyo medali yake itahesabiwa. Lakini mwenyewe atakuwa yupo, tavaa mimi. Hii lazima mmwambie kwamba bwana medali yako anakwenda kuvaa Kindoki. Ni kwa sababu ni yale ambayo tulikuwa tukimshauri kwa muda mrefu. Kaka, katika dunia ya sasa angalia wapi, wanasema nyumba yenye panya ndio yenye chakula. Angalia chakula kiko wapi, usisikilize miluzi ya watu. Sababu huyo mtu ambaye wewe anakushauri, yeye mwenyewe ana njaa. Si umenielewa? Anakushauri kwa sababu naye ategemea ukipata na yeye atapata. Sasa lazima uwe makini na mtu anayekushauri. Umeona? Lakini sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunaenda kuweka historia na rekodi ya kuwa mashabiki wa kwanza wa CAF. Sasa hii lazima tuiweke sawa, mashabiki wa CAF official, kwa sababu kama umeenda zaidi ya mechi 5 za kimataifa nje ya nchi kwa ngazi ya klabu, hakuna shabiki mwingine, hakuna klabu nyingine iliyofanya hivyo zaidi ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo sisi tunakuwa verified football fans from CAF. Kwa hiyo kama ni hivyo sasa, basi tunasemaje? Tunakwenda kufanya kile ambacho Watanzania wengi watatuagiza.
Haiwi mwisho mpaka iishe.
Yeah.
Young Africans mchezo wa kwanza walipoteza mabao 2-1.
Naam.
Pengine ni kwa namna gani mkiwa kama mashabiki mmejipanga na tahadhari gani pengine labda mnakoelekea kule, kwa sababu ni mji wa watu, lakini pia ni kitu gani haswa mnaenda kukiangalia ili kuhakikisha basi Young Africans wanaibuka na ushindi na hatimaye mama yetu Samia Suluhu Hassan Dokta akawa ndo miongoni mwa marais wa kwanza kuchukua lile kombe la CAF?
Kwanza lazima tukubaliane kwamba mechi ya first leg haikuwa upande wetu. Kila mtu alikuwa yuko katika wakati mgumu. Yaani hadi sisi mashabiki kwenye kushangilia ilifika wakati tulikuwa kama tumepigwa hoi. Manake inawezekana tukifika kule sasa ndio tutacheza ule mpira wetu. Ngoja niwaambie jambo moja. Unajua mimi kidogo nina elimu ya ualimu wa mpira. Ile game kama uliishuhudia ni kwamba wale jamaa walikuwa bora sana kwenye eneo la flanks.
Kwa maana ya pembeni, wing zao zilikuwa zinakimbia alafu haziji kukaba, zilikuwa zinaishia kati. Kwa hiyo golikipa akitokea amepata mpira, cha kwanza anachopiga mipira ya mbali ya juu upande wa pembeni. Kwa hiyo Nabi akahakikisha kwamba anaweka fullbacks ambazo hazitakuwa zinapanda. Si umenielewa? Ndio maana unaona, na lengo ni nini? Lengo ni kwamba lazima unapocheza na mpinzani wako kwa mara ya kwanza umsome yeye ni nani, kwa sababu tunaamini mpaka wale wamefika finali ni bora. Kwa hiyo tukio tuwasome kwanza, tuwajue wakati tunafanya hiyo kazi kwa ajili ya kupiga ule mpira sasa wapelekee moto, utatoa utoi. Sasa this time itakuwa ni tofauti. Hatuna cha kupoteza. Umeelewa eh? Ndiyo mechi ya mwisho, ukipata ukikosa majibu yatapatikana ndani ya dakika 90. Tunakwenda kuwawashia moto, tunakwenda kujilipua. Nilisema kama ni umeme basi haitakuwa umeme huu wa kawaida kwenye majumba ya kawaida voti 250, ni grid ya taifa. Nafikiri mnajua watu zinazotembea kwenye grid ya taifa ndio tunakwenda kuwapelekea kule. Umeelewa? Wao kwa namna ambavyo nimewaona sio kwamba ni timu ngumu sana, inafungika. Si umeelewa? Kama wao walipata matokeo hapa, why sisi tusipate kule? Na tuna mchezaji anaitwa Fiston Kalala Mayele. Wenyewe wanasema kwamba unapokuwa na Mayele, science inasema unapokuwa na mchezaji ambaye ni clinical finisher, maana yake tayari una advantage ya kuongoza goli moja hata kama mchezo haujaanza. Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu Mayele yupo na ameamka salama. Hapa tunavyoongea Yanga inaongoza goli moja. Kwa hiyo ni jukumu letu kutafuta goli la pili. Lakini Mayele hawezi kumaliza dakika 90 pasipo kupata goli moja.
Tuendelee, lakini bado namzungumzia Fiston Kalala Mayele, lakini kabla sijafika kwa Fiston Kalala Mayele, turudi hapa hapa kumkosa kwa Dr. Khalid Aucho. Pengine labda mwalimu kwa jicho lake la ufundi TP Mazembe alienda kumwanzisha Farid Musa Maliki. Pengine labda mwalimu labda anaweza kwenda kumtumia. Sasa hapo tuizungumzie ukiwa kama mchambuzi wa East Africa.
Kila mchezaji ana umuhimu wake kulingana na game plan. Sawa eh? Aucho ni mchezaji mzuri ambaye kwa fainali kama isingekuwa amepata matatizo basi naamini angekuwepo ndani ya kikosi, lakini kwa kuwa amepata matatizo, na siku zote nyinyi mnasema Yanga ina kikosi kipana, lazima tuoneshe upana wetu sasa wa kikosi ulivyo. Kwa hiyo naamini siwezi kumpangia mwalimu nani amwanzishe nani asimwanzishe, lakini kwa namna ambavyo alivyo train, kwa mistakes ambazo zilijitokeza kwenye game ya awali, zile errors, kuna kitu atakuwa amekiona na uhakika kuna mabadiliko makubwa atakuwa ameona. Ila mimi tu kwa kushauri kama tu mdau ambaye nafahamu kidogo mambo ya mpira, nilimuelewa baada ya kufanya substitution zile wings za ambazo zilikuwa zinacheza ni zile style ya orthodox pembeni na kuingiza sasa modern wings za kina aina ya Morrison, kwa maana wao ile wanasema unakuwa na sanaa ya ufundi wa kuchezea mpira. Inawezekana tukapata matokeo mapema zaidi kama walivyopata. Ability ya kwake mwenyewe binafsi ya kusema ngoja ni unyanyue huu mpira, ambapo mimi ninavyojua mwalimu aweza akakufundisha pasi ya kutoa namna ile ya kuunyanyua mpira kwa vidole ili uende, lakini ni art ambayo Mwenyezi Mungu anakupa ili ufanye jambo ambalo litakuwa ni tofauti na wengine. Kwa hiyo kama Morrison ataanza atakuwa ni threat sana kwa Waarabu, lakini all in all yeye ndo atajua nani aanze nani asimalize, ila to me akianza Morrison anakuwa ni threat.
Amuone kama ni mlima mkubwa sana.
Hakuna mlima kwenye football. Mtu anakula nne nyumbani anaenda kushinda nne ugenini. Sawa bwana. Nakueleza jambo moja. Wenzetu 93 walienda Ivory Coast wakatoka sare. Lakini walivyokuja hapa wamekula chuma mbili faster. Si umeelewa? Kwa hiyo walitegemea labda ni home advantage wangeweza kupata matokeo, wakala chuma mbili. Unapigwa popote, hii ndio football ilivyo. Football ni science. Science ina deal na facts. Hakuna sehemu facts zinasema kwamba ukiwa nyumbani lazima ushinde. Hiyo guarantee unaitoa wapi? Wewe hujawahi kuona mtu anapigwa vibao nyumbani kwake? Kwa hiyo mimi nasema Watanzania wasikate tamaa, tuwe pamoja, tuisupport klabu ya Yanga kwa sababu Yanga inaenda kuingia kwenye Hansard. Wenyewe wanaita Hansard ya zile taarifa zinazohifadhiwa na Bunge kwamba iliwahi kuingia fainali na kuleta kombe katika nchi yetu mwaka 2023. Kwa hiyo kama ni hivyo, wote tusupport kile ambacho Yanga wanakifanya.
Shukrani sana.